Yes, Mohamed Gawaza naongea kama kawaida, YouTube channel yetu Gawaza Online Television. So ikiwa ndo kwanza unapata video hizi, basi usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yangu, na vile vile unaweza ukanifocus ukanicheck moja kwa moja kupitia namba zangu za simu 0684863138 au kwa namba yangu ya Tigo 0718567689 au kanicheki kwa Vodacom 0743214416. Ikiwa tunaendelea kutoa darasa mbalimbali hususan jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. So na leo hii nataka nielezee kwa ufupi vifaa ambavyo mara nyingi huwa vikitumika katika kutengenezea sabuni ya maji. Na vifaa hivyo vina umuhimu of course, kwa sababu wengi sana wanakuta wanatengeneza sabuni zao lakini hawajui vifaa gani wanaweza kuvitumia vikawa kutengeneza sabuni ikawa nzuri yenye ubora kabisa. Vifaa ambavyo nitavitaja hapa nitataja na viwango maalum. Hii ni zawadi kwa nini? Kwa sababu wengi sana ambao wanakuwa wanapata mafunzo ya YouTube wanakuwa mafunzo ambayo yanakuwa incomplete, yanakuwa hayajakamilika. Lakini leo hii nataka niwape somo ambalo limekamilika, vifaa maalum na kipimo ambacho kinatumika katika kutengeneza vifaa hivyo. So ikiwa hujasubscribe basi nafasi yako sasa usubscribe hapo. Hii itakusaidia pindi unapotaka darasa mbalimbali hususan jinsi ya kutengeneza vitu mbalimbali au bidhaa mbalimbali za viwandani. Utapata video moja kwa moja kupitia channel yangu ya YouTube, ambapo utakapokuwa umesubscribe basi unaweza ukashare, ukacomment, ukalike hizi video kwa sababu na wenzako, ili waje kuona waone faida wa kitu ambacho nakifanya. Naitwa Mohamed Gawaza, na katika moja kwa moja kabisa katika darasa letu leo hii tutaangalia vifaa ambavyo vinatumika kutengeneza sabuni ya maji. Kifaa cha kwanza tunaita sulfonic acid. Sulfonic acid kwa jina la kawaida au kwa jina la kisomi zaidi wanaita labsa. Hili ni jina la sulfonic acid. Na kifaa cha pili kitakuwa kinaitwa slesi, pia nayo hutumika katika utengenezaji wa hii sabuni yetu ya maji. Kwa jina lingine wanaita unga roll. Na kuna kingine tutakachokitumia kinaitwa perfume. Perfume zipo za aina nyingi sana, lakini perfume ambayo inajulikana na wengi wanaita aina ya lemon. Hata katika mabano hapo nimeiandika, japokuwa kuna aina nyingi sana za perfume. Kuna aina ya rose, kuna apple, kuna pineapple, kuna strawberry, kuna pine, kuna Casablanca, whatever. Kwa hiyo unaangalia perfume ambayo unaitaka na kwa kitu gani ambacho unataka kutengeneza, kisha ukachukua harufu nzuri ukaja kumix na vitu vyako hivyo. Kuna kitu kingine, rangi. Rangi ni kwa sababu sabuni yetu hiyo ina attractiveness, inavutia, basi tunatia rangi. Rangi zipo mbalimbali pia, kuna rangi ya kijani, kuna rangi nyekundu, kuna rangi ya zambarau, kuna rangi ya blue. Kwa hiyo mtu ataweka rangi ambayo anaona yeye inamvutia au wateja wake wanavutiwa na hiyo rangi. Kuna kitu kingine kinaitwa chumvi. Chumvi tutaitumia pia. Kuna chumvi aina nyingi za unga, za mawe na nini. Kwa hiyo chumvi ambayo inatakiwa hapo itumie ni chumvi ya mawe. Kwa sababu gani unatumia chumvi ya mawe? Chumvi ya mawe inakuwa kwanza kabisa ni ipo in nature, in its condition, kwamba ipo ya asili kabisa katika hali zake, kwamba bado hawajamix na kitu chochote, kwa sababu chumvi ya viwandani ile wanaita sodium chloride inakuwa wameiprocess, wametia vitu vingine mule, kwa hiyo imeshakuwa be processed, inakuwa haifai katika utengenezaji wako wa sabuni ya maji. Lakini unaweza ukaitumia na sabuni ikawa vizuri. Lakini sabuni ambayo inakuwa effective kabisa, better than all, ni hii ambayo inaitwa chumvi ya mawe. Katika mbadala wa hili mwingine anaweza akatumia kitu ambacho kinaitwa sodium sulfate. Sodium sulfate nayo inafanya kazi kama inafanya kazi ya chumvi, ni kazi yake ni kuongeza uzito katika sabuni yake. Na kitu kingine tutatumia glycerin. Glycerin hii ni ya kawaida ile, nadhani watu wengi sana wanaijua, wengine wanaitumia katika kufanya mikono yao iwe laini, wanatoka miguuni kuondoa ugumu wa miguu. Wanawake wanafahamu kazi ya hii. Kwa hiyo glycerin pia tunaitumia katika sabuni ya maji. Na kitu kingine kinaitwa soda ash light. Hiki ndio kibebeo cha sabuni. Let's say kwamba sabuni zamani watu walikuwa wanatumia mipapai, wanatumia majivu kutengeneza sabuni, majani ya mapapai au majivu. Kwa hiyo katika sasa hizi tunatumia zama hizi za maendeleo, tunatumia kitu kinachoitwa soda ash light. Hii inakuwa ni nyeupe in nature, pia ukisogeza karibu na pua inakuwa na harufu fulani hivi ambayo inaumiza umiza pua. Kwa hiyo utakapoitumia hii lazima uhakikishe umevaa maski, umevaa gloves kwa ajili ya kujikinga nayo. Kuna kitu kingine kinaitwa formalin. Hiyo namba 8 ni formalin.
Formalin sasa hii ni preservative, kwamba inasababisha sabuni yako ikakaa kwa muda mrefu bila kuharibika. Kwa sabuni inaweza ikatumia mwaka, miaka mmoja na nusu, miaka miwili bila kuharibika. Basi formalin ndio inafanya kazi hiyo. Nadhani wengi sana wanaifahamu formalin. Na kingine mfano formalin tuseme katika chakula wanatumia sodium nitrate, huwa wanatia katika chakula ili chakula kikae kwa muda mrefu bila kuharibika. Yes, na kingine tutakuwa na alka. Pia alka nayo inatumika sana. Mbadala wa alka mtu anaweza akatumia kitu kingine kinachoitwa CMC au alka, hii alka 2 ndo CMC. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia yote ambayo anaona yeye ipo vizuri, na kazi ya alka ni kufanya uzito katika sabuni yetu ya maji. Vile vile ingredient nyingine au malighafi ambayo itakayotumia ni maji yenyewe ambayo yapo safi. Kwa hivyo ndio material ambayo yanatumika. Sasa katika vipimo, let's say mtu anataka atengeneze lita 20 ya sabuni yetu ya maji au lita 25. Kwa hiyo kuanzia lita 20 mpaka lita 25 vipimo huwa vinafanana vya malighafi. Atatumia sulfonic acid lita 1, atatumia slesi nusu kilogram, atatumia soda ashlight atatumia nusu, atatumia glycerin robo, atatumia rangi tuseme vijiko kimoja au vijiko viwili, atatumia chumvi vijiko 6, chumvi ya mawe, au kama atatumia sodium sulfate atatumia vijiko 5 kwa sababu inafanya nguvu, ina nguvu zaidi. Atatumia formalin robo, atatumia alka 1 ya 8. 1 ya 8 ya alka inamaanisha kwamba mfano umenunua alka nusu, unaigawanya mara mbili, utapata robo na huko utapata robo. Afu ile robo ile unaigawanya tena mara mbili. Kwa hiyo nusu ukigawanya mara mbili unapata 1 ya 4. Huo na huko 1 ya 4. Alafu unachukua ile 1 ya 4 unaigawa tena mara mbili utapata 1 ya 8. Ndio nilichokuwa nakimaanisha hapa. Katika vijiko tunasema kwamba unaweza kutumia vijiko 6 vya alka 2 au CMC na maji yako yatakuwa lita 25. Yeah, nadhani nataka kujua sana au kufahamu jinsi gani tunaweza tukatengeneza sabuni yetu ya maji. Sasa kama unataka kujua jinsi ya kutengeneza sabuni ya maji, basi comment hapo chini, mimi nataka nijue sabuni yangu ya maji, au nipigie kwa namba zangu za simu hizi, nitakuelekeza jinsi gani unaweza kutengeneza sabuni yako ya maji na ikawa vizuri bila tatizo lolote. Mohamed Gawaza anaongea 0718567689 au 0684863138 au 0743214416. Big up to wewe mpaka muda huu unaendelea kufuatilia vipindi vyangu katika chaneli yangu. Niseme shukrani sana kwa wewe ambaye mpaka muda huu umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu gawazabrain.com.